Alionitendea. Mimi nimehangaika muda mrefu, lakini sikujua solution nipate wapi.
Miaka mingapi umehangaika?
Toka nilipomaliza chuo 2018 nilikuwa nikijitolea, lakini pesa zinasumbua za posho.
Ndio.
Nafanya miradi aina mbalimbali, nilikuwa nauza mbao na duka, maduka mengi of course, lakini nilikuwa kama vile nina tundu huku chini.
Lakini ufanikiwe.
Kila pesa ninayopata inaisha bila kujua. Hata nilipokuwa hivi, mimi sikuwa hivi, nilikuwa nimekonda kabisa, nimeisha. Lakini kutokana naongea na marafiki zangu wengi, siku moja rafiki yangu akaniambia, Mariam, rafiki yangu, kwa nini unahangaika hivyo? Unaenda kwa waganga wakusaidie chochote, umetoa hela zako nyingi, lakini kuna mchungaji mmoja yupo Dar es Salaam anaitwa Mwamposa, ukienda kwa yule atakusaidia. Wewe ni mpambanaji, lakini unapambana upati chochote.
Ndio.
Nikasema kweli, ngoja nione. Nilikuwa sina chochote, hata TV sina, yani nipo tu, nina simu kubwa. Nikawa na nunua salio bando. Nilianzia bando la 1000, nikaona mbona hao wanatoa shuhuda wenye shida kama za kwangu, na mimi nitafunguliwa tu siku moja.
Aha.
Mdogo wangu akaniambia, kazana kumfuatilia huyo mchungaji atakusaidia. Nikasema amina. Ilikuwa ni 2022 mwezi wa 8.
Ndio.
Nilipofungua hiyo channel niliandika Mwamposa Live YouTube, nikaipata. Vile nimeanza tu kufuatilia wiki moja, niliitwa hospitali, mimi ni muuguzi.
Ndio.
Nikaambiwa kuna mzungu amependa kufanya kazi na wewe. Nikashangaa, nikasema lakini mbona mimi naonekanaga tu kwenye mabaya, iweje leo mazuri? Mungu wa Mwamposa, kwenye mabaya, yani kila siku mimi ni makosa tu, ni makosa.
Ulikuwa unaonekana kwenye mabaya tu.
Nikienda kwa mganga ananiambia umelogwa, mara sijui nini. Naachana nao, lakini nimepoteza pesa nyingi na sikusaidiwa chochote. Unaona, nilivyoitwa hiyo hiyo wiki nilianza kuangalia kwenye simu yangu, ninaangalia Mwamposa Live.
Ukaitwa sasa.
Ilikuwa ni siku ya wanawake na uzao wake, ndipo nilipoanza kuangalia.
Ndio.
Niliitwa nikasema ngoja nione kama na mimi kweli nitaonekana. Pale pale ukatangaza kongamano la kuja Geita.
Ndio.
Sikuwa na hela. Nikasema nafanyaje? Yule rafiki yangu nikamwambia, wewe Mwamposa anakuja Geita, tunafanyaje? Nikamwambia basi mimi nitauza chochote ndani twende. Tukaenda. Siku ya mwisho kabisa mvua ilinyesha kubwa. Nilikaa pale. Nimefika tu hivi nikaona hiyo picha. Nikasema huyu baba kabla hajasema neno niwa nimepokea uponyaji. Na kweli ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ni siku maofisi yamefungwa, lakini napigiwa simu naambiwa leta CV zako.
Ndio.
Mbona tunakwambia hii kazi mzungu.
Wanakutafuta.
Wananitafuta wenyewe. Yaani kila aliyekaa hapa hapotezi muda.
Waambie tena.
Hampotezi muda. Amini tu.
Aha.
Nikawa nimepigiwa simu na ni siku ya Jumamosi. Nilichokifanya, uliposema toa sadaka ya kujimaliza, sasa mfukoni nimebakiwa na shilingi ndogo. Nauli natoa wapi tena ya kurudi Mwanza? Nauli 3000 sina. Nikatoa. Nimetoa, nimemaliza, nimerushiwa tena pesa.
Ukajimaliza.
Sikuwa hata na hela, yani hata 100 mbovu. Lakini nilishangaa tu mtu kanitumia hela, nikapata nauli, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, mambo yameiva. Nimefika, nimesaini mkataba Jumatatu mwezi wa 8 huo huo 2022, ndo mara ya kwanza kufahamu hii madhabahu mimi.
Ndio. Mwezi wa 8 huo huo.
Lakini nimefunguliwa vingi. Nimeomba, nimeandika naomba nifanye kazi na mzungu. Nifanye kazi na mzungu miezi 6, nikaona mzungu akiondoka huyu nitaenda wapi? Nikaandika 2022 vuka na chako nyumbani kwenye TV ya jirani. Nimevuka na changu 2023, mkataba una miezi 6 na mzungu. Ghafla nikakutanishwa na watu sahihi, nikaulizwa wewe umeajiriwa na serikali? Bado. Basi nitakusaidia. Tumeandika, tumetuma maombi ya mwezi wa 3, mwezi wa 7 ndio yanatoka mwaka jana wakati unakuja Mwanza.
Ndio.
Mimi ile tu mwezi wa 5 tayari nimefanya interview Dodoma.
Ndio.
Nimetoka, nimefika nyumbani naambiwa nenda ofisi za utumishi Mwanza utengenezewe cheki namba. Mshahara wa kwanza unatoka siku upo Mwanza hapo mwaka jana.
Ndio.
Mpaka nikajiuliza CRDB wamekosea au ndio?
Ukafikia amekosea.
Nikasema au ndo nimeajiliwa hivi, mbona mimi sielewi?
Aha.
Kumbe ndo mshahara wa kwanza. Yaani siku ambapo mimi napata mshahara ndo posti za majina tuliofanya application mwezi wa 3 zinatoka. Yaani wengine wanapopata majibu mimi tayari mshahara.
Mshahara umeshapewa.
Ndio wa kwanza mwaka jana upo Mwanza pale siku ya Jumamosi.
Ndio.
Pale pale nikabadili maombi nikaandika. Sasa kwa sababu nimepata kazi, madhabahu naomba nitendee. Nikaandika nipate pesa kirahisi, ninunue mashamba kirahisi na viwanja. Ile tu nimetoka, watu walianza kunitafuta, njoo tukupe hela. Wakati siku za nyuma hapa sionekani popote. Shetani anatesa watu.
Aha.
Nimefika kule nyumbani, nimeenda nimenunua mashamba, nina zaidi ya ekari 4 na nilivyo hivi.
Za kwako
Mtoto wa kike sijafikisha hata miaka 30, nina zaidi ya ekari 4 na kiwanja mjini.
tayari.
Tayari kabisa. Nasema Mungu wa Mwamposa, Mungu azidi kukubariki mchungaji Mwamposa, akuumbie viungo vipya usizeeke.
Hallelujah. Wangapi anasema asizeeke? Nyinyi ni baraka. Bible sana anarejesha ujana kama tai. Umefurahi mpaka sasa?
Mpaka sasa, yani sasa ajira haijamaliza hata mwaka. Ikifika mwezi wa 7 ndo utakuwa mwaka. Lakini sikuweza kubahatika kupiga picha. Nimemjengea mama yangu nyumba ndani ya wiki moja.
Umemjengea mama,
Tayari hata hapa nimekaa hapa naambiwa tuma ile ya mafundi wako wanatengeneza vyoo vya kisasa. Na ni kijijini nyumbani kwetu. Walikuwa kikao namwambia sasa umesomesha mtoto mwenyewe hata akusaidii chochote huyo.
sasa hivi umejenga.
Sasa hivi nyumbani kwetu mama wanakuja kumuona hata waliokuwa hawaji. Shetani anawafunga watu.
Watu hata ambao walikuwa hawaji kwenu watakuja.
Those who are not visiting to your home, they will come.
Sasa adui ni mbaya sana.
The enemy is very wicked.
Binti kama huyu alikuwa anaishia hivyo, na mama amejitahidi kusomesha, hakuna, lakini leo Yesu ameachilia nuru, giza limeondoka.
A young lady like this one was ending up here, and the mother have tried to take her the child to school, but today, Jesus have released light and darkness have fled.
Na katika maisha yako giza limeondoka in Jesus name.
Yes, in your life, darkness have fled away in the name of Jesus.
Nenda utafanya mambo makubwa na utajenga nyumba zako na utamiliki. Yesu amekubariki, nenda ukafanikiwe.